الله الرحمن الرحيم. التمرين السادس، zoezi la sita. اقرأ المثالين، اقرأ المثالين، soma mifano miwili. Thumma arbit baina kulli jumlataini, kisha ufungamanishe baina ya kila sentensi mbili. Fima yali, katika yale yenye kufuata. Mustamilan lakinna, hali ya kutumia lakinna. Wa'lam, na ufahamu, anna lakinna, kwamba hakika lakinna min akhwati inna, katika wenzake na inna. Iqra almithalain, soma mifano miwili. Thumma arbit, kisha fungamanisha, baina kulli jumlatain, baina ya kila sentensi mbili. Fima yali, katika yale yenye kufuata. Mustamilan lakinna, hali ya kutumia lakinna. Wa'lam, na utambue, anna lakinna, kwamba hakika lakinna min akhwati inna, ni miongoni mwa wenzake inna. Nadhani tulimsoma lakinna. Lakinna tulisema ni nini? Harfu lakinna, harfu lakinna, harfu Ustadh Mingu, lakinna harfu nasita au tanasaita ma kunta mawjudan
Harfu istidrak. Harfu istidrak.
min dhihnika au min alkitab, min dhihnika au min alkitab. Aljawab jaa aljawab min dhihnika au min alkitab. Jawabu limekuja kutoka akilini mwako au umesoma alafu ndio ukajibu? Umesoma kwenye kitabu kwanza. Lakinna harfu madha? Lakinna harfu tashbih. Wa kaanna Ustadh Jumbe, lakinna harfu madha? Ma taarif shay'an. Ulikuwepo siku tunasoma lakinna? Ustadh Muhsin, lakinna harfu madha? Harfu tawkid. Wa inna lakinna. Haidar, lakinna harfu madha? Ma maana istidrak? La la la, ma maana istidrak? Ustadh Rama, lakinna harfu madha?
أنا
Lakinna
أنا
أيهما
حرف استدراك.
حرف ما معنى استدراك؟
ما يتوهم، نفي ما يتوهم،
ما يتوهم،
ما يتوهم،
نفي ما يتوهم،
ثبوته أو عكسه.
نفي ما يتوهم ثبوته أو عكسه. مثال، من يضرب مثالا؟ من يأتي بالمثال؟ لكن إمام، أعطنا مثالا، يلا. لكن إنكم ما تراجعون. لكن مثالا، اضرب مثالا يا إمام، مثالا من نفسك، لا من الكتاب ولا من الدفتر. ها؟ ما حفظت. لكن أستاذ عبد الله يضرب مثالا للكن.
Ma kunta mawjudan.
نسيت.
Nasita. Madha nasita? Al-asatidha innakum ma turaji'una ad-durus. Wa hadha min akbar al-musiba. Akbar musiba fi ilm al-arabiyya عدم المراجعة.
Wanasema Zaidun karimun lakinahu bakhilun.
من ذهنك أو هذا مثالي، أنا كتبت هذا المثال، أنا أريد مثالا منك، من نفسك أنت بس، لا تأتي مثالا من الكتاب أو من الدفتر. Mashekh, leteni mfano. Maswali yangu mimi hayako nje ya tulichokisoma, yako ndani ya tulichokisoma. Unatakiwa ujitahidi uweze kutunga sentence. Unamjua mubtada, unamjua khabar, mifano iko mingi. Wewe ni umtafute tu mubtada na khabar, alafu uingize lakini kwenye huyo mubtada na khabar. Hata kama hutaleta sentence maneno ya kabla ya lakini, lakini uonyeshe kidogo, yani kwa njia nyepesi kabisa. Mchukue mubtada, lete khabar, afu ingiza lakini. Naam.
خالد مجتهد
Khalidun mujtahidun. Naam.
لكنه كسلان.
Lakinahu kaslan. Mjitahidi, lakini mujtahid na kaslan tanaqub, kuna kugongana. Yani mtu kuwa wakati huo ni mujtahid alafu kuwa kaslan, yani anajitahidi ana juhudi alafu ni mvivu. Rekebisha kidogo. Khalidun mujtahidun lakinahu bakhilun. Unaweza kusema hivyo. Sawa? Khalidun mujtahidun. Khalid ni mwenye kujitahidi, ni mwenye jitihada, lakinahu bakhilun, lakini yeye ni mbakhili. Ni bakhili, si ndio eh? Haya, ustadhi amefungua mlango. Man yati mithalan bilakinna. Ustadhi amefungua mlango, mwingine alete mfano. Naam ustadhi. Ustadhi mwenye kofia ya bei ghali. Lakinna
أنا مجتهد.
ana
أنا مجتهد. مجتهد.
mujtahidun. Ana mujtahidun.
أنا مجتهد لكن زميلي كسلان.
Naha. Lakinna
زميلي كسلان.
lakinna zamili kaslan. Khairan. Mwingine. Mwingine. Naam imam.
Aliyun talibun
Naam. Aliyun talibun
lakinahu kasilan.
lakinahu kaslan. Tutoke kwenye mujtahid na kaslan. Mfano mwingine tumwache huyu mujtahid na kaslan. Naam.
Alqamisu jamilun lakinahu ghalin.
Alqamisu jamilu lakinahu ghalin. Kanzu ni nzuri lakini ni ghali. Lakini hiyo kanzu ni ghali. Ustaz Mbingu umeshindwa mfano hata huo. Na wewe unauza mbingu, unauza kanzu kila siku.
Kwenye viatu ndio imeingia.
Khairan. Kwa hiyo kichwa cha habari kinasema hivyo. Iqra almithalain, soma mifano miwili, thumma arbit baina kulli jumlataini fi ma yali. Kisha ufungamanishe, uunganishe baina ya kila sentensi mbili katika yale yenye kufuata, mustamilan lakinna, hali ya kutumia lakinna. Wa'lam ana lakinna, na utambue hakika lakinna min akhwati inna, ni wenzake na inna. Bimaana amalu inna, kwa maana ya amali inna, kazi ya inna.
Huwa nafsu amali lakinna, ndiyo hiyo hiyo kazi ya lakinna. Lakinna tulisema kazi yake nini? Inna kazi yake nini? Yansibu al-mubtada au yansibu al-ism. Mfahamiana, inatia nasbu ism ambaye mwanzo alikuwa anaitwa mubtada. Mfahamiana eh? Mfahamiana mustadhi? Kwa hiyo kazi hiyo hiyo inafanywa na lakini, lakini kwenye maana zimetofautiana. Inna ni harfu taukidi, maana yake inatilia mkazo, lakini lakinna harfu istidrakin. Mfahamiana? Kwenye kazi zake ni moja. Kazi yake ni moja. Inna na lakinna kazi zake zote ni moja, lakini kwenye maana zimetofautiana. Maana ambayo inafidishwa na inna sio maana ambayo inafidishwa na lakinna. At-tullabu kathirun, al-faslu saghirun. Wanafunzi ni wengi na darasa ni dogo. At-tullabu kathirun lakinna al-fasla saghirun. Wanafunzi ni wengi lakini darasa ni dogo. Hamidun mujtahidun, Hamid ni mwenye jitihada, mwenye kujitahidi. Sadiquhu kaslan, rafiki yake yeye ni mvivu. Hamidun mujtahidun, Hamid ni mwenye jitihada, lakini sadiqahu kaslan, lakini rafiki yake yeye ni nani? Mvivu. Sasa na wewe vile vile unatakiwa ufanye hichi alichokifanya yeye. Muhammadun tawilun, Hamidun qasirun, Aminatu mujtahidatun, ukhtuha kasla. Kasla maana yake nini? Kasla maana yake ni mvivu. Mwanaume utasema kaslan, mwanamke utasema kasla. Kama vile unavyosema Khalidun ghadban, Khalid mwenye ghadhabu, ameghadhibika. Ikiwa ni mwanamke utasema Aisha tu ghadba, sio ghadban, ghadba. Tumefahamiana eh? Khairan. At-tamrinu as-sabi', zoezi la saba. Iqra al-mithalain, soma mifano miwili. Thumma adkhil ka'anna ala al-jumal al-atiyati, kisha kwenye hiyo mifano miwili, thumma kisha baada ya kusoma hiyo mifano miwili, adkhil ka'anna, uingize ka'anna ala al-jumal al-atiyati, juu ya sentensi zinazofuata, ilman, hali ya kutambua, bi anna ka'anna, kwamba hakika ka'anna min akhwati inna, ni katika wenzake na inna, kwa maana akhwatu inna fil amal, ni wenzake na inna katika utendaji wa kazi. Kwa maana kazi ambayo inafanywa na inna, wa huwa nasbu alism au nasbu almubtada, kutia nasbu mubtada ambayo ni jina la inna. Kazi hiyo hiyo ina vile vile inafanywa na nini? Na kaanna. Lakini kwenye maana zimetofautiana, maana ya kaanna na maana ya inna ni tofauti. Kaanna tulisema ni harfu tashbih, ni herufi ya kushabihisha. Mfahamiana eh? Inna harfu tawkid, herufi ya kutilia mkazo. Mfahamiana eh? Man hadha alfata kaannahu akhuka, ni nani huyu kijana? Huyu kijana mdogo. Kaannahu akhuka, kana kwamba yeye ni ndugu yako wa kiume. Man hadhihi tifla, nani huyu kichanga? Nani huyu kichanga? Kaannaha ukhtuka, kana kwamba yeye ni ndugu yako wa kike. Tumefahamiana? Tumefahamiana mustadhi? Huwa zamiluka. Wewe ingiza kaanna kwenye hii sentensi. Huwa zamiluka. Ustadhi Abdullah, huwa zamiluka, ingiza kaanna. Huwa zamiluka, ingiza kaanna.
Huwa zamili
Eh?
kaannahu zamili.
Ka yamini. Ka Muhsin, huwa zamiluka, ingiza kaanna.
Huwa kaannaka zamilu.
Eh?
Huwa kaannaka zamilu.
Huwa zamiluka. Naam.
Kaannaka Huwa zamilu.
Pana. Naam ustadh.
Kaannahu zamiluka.
Kaannahu zamiluka. Kaannahu zamiluka. Huwa ni mubtada, zamiluka ni khabar. Unachotakiwa kuingiza kaanna inaingia kwenye mubtada na khabar. Mfahamiana? Mubtada iko wapi? Huwa. Kaannahu zamiluka. Usizidishe mambo mengine tena. Sawa? Iqra ma yali, soma inayofuata. 11 taliban, 16 taliban, 12 taliban, 17 taliban, mpaka 20 taliban. Hakuna jipya. Kanuni zile ambazo tumezisoma kwamba 11 na 12 kaida yake al-adadani yutabiqani al-ma'dud, si ndio? Mmesahau? Mnakumbuka idadi hizi mbili 11 12 tulisoma kanuni hapa, al-adadani yutabiqani al-ma'duda. Hizi idadi mbili ya 11 na 12 zote kwa ujumla zinafuata nini? Kinachohesabiwa. Kama hapa alimeandika ahada ashara taliban, ahada lafudhi ya kiume, ashara lafudhi ya kiume, taliban ndio maadud naye ni lafudhi ya kiume, ithna lafudhi ya kiume, ashara lafudhi ya kiume, taliban lafudhi ya kiume. Hakuna ambacho kimekhalifu. Umefahamiana? Naam. Kuanzia 13 mpaka 19 kanuni inasemaje? Aljuzu alawwal yukhalifu alma'dud, waljuz'u athani yuwafiqu alma'dud fi at-ta'nith wat-tadhkir, kwenye ukike na ukiume. Sema yukhalif kwa maana itakhalifiana kwenye lafudhi ukike na ukiume. Kwa maana ikiwa hii ni ikiwa ya kiume itakuwa ya kike, ikiwa ya kike itakuwa ya kiume. Tunafahamiana eh? Ndio maana akasema 13, thalathata lafudhi ya kike, ashara lafudhi ya kiume, taliban lafudhi ya kiume. Sawa eh? Kanuni zile zile kuanzia durusu lughatul arabia mpaka huko mbele kwenye vitabu vikubwa. Kanuni ni hizi hizi. 20 taliban, 20 taliban. Hii fahamuni tu 20 kwamba iko hivi. Kanuni yake itakuja mbele insha Allah. At-tamrinu at-tasi', zoezi la 9. Iqra ma yali, soma yanayofuata. Thumma aktubuhu, kisha uandike kitu ambacho kinafuata, ma kitabati al-arqami alwaridati fihi bilhuruf, pamoja na kuandika rakamu ambazo zimekuja, namba ambazo zimekuja katika hayo ambayo yanafuata. Sawa eh? Uandike kwa herufi, yeye ameandika kwa tarakimu, unatakiwa uandike kwa maneno. Katika iqra ma yali, soma kinachofuata, thumma maktubu, kisha ukiandike ma kitabati al-arqam alwarida fihi bilhuruf fi al-fasli 19 taliban. Ina maana 19 ni kwa tarakimu, unataka kubadilisha iwe kwa nini? Kwa namba. Wakati unabadilisha chunga nini? Chunga kanuni. Chunga nini? Kanuni. Angalia namba 19 iko upande gani? Kwenye fungu la kwanza la 11 na 12 au kwenye fungu la pili ya 13 mpaka 19. Mfahamiana eh? Kisha uangalie al-ma'dud ni wa kiume au wa kike. Kisha juzuu ya kwanza inatakiwa iafikiane au ikhalifiane. Juzuu ya pili inatakiwa iafikiane au ikhalifiane. Tumefahamiana eh? Khairan. Iqra ma yali, soma anayofuata. Ad-darsu al-awwal, ad-darsu ath-thani, ad-darsu ath-thalith, ad-darsu ar-rabi', ad-darsu al-khamis ila akhir, ad-darsu al-ashir. Hichi ambacho kimetajwa hapa ambacho tumeambiwa iqra ma yali, soma kinachofuata, Nadhani mnakumbuka. Ustadhi mwenye kilemba. Inaitwaje hii? Hii ya darsu al-awwal, darsu athani, darsu athalith, darsu ar-rabi' ila ad-darsu al-ashir. Inaitwaje? Kuna siku tulisoma hapo. Mbingu. Inaitwaje hii? Hichi ambacho kimeandikwa hapo. Ustaz Ashraf.
Naam.
Aha. Hati jawab.
Kalam.
Hati jawaban.
Mwanzo mpaka moja mpaka
Hichi ambacho tunakisoma hapa kinaitwaje?
Al-adad. Al-adad.
Ashraf. Al-adad.
Naam.
Al-adad bas. Ustaz Ali fundi. Inaitwaje hichi?
Adadu murakkab.
Al-adadu al-murakkaba.
Murakkab.
Kiswahili chake
Idadi zinazoundwa.
idadi iliyoundwa. Ukisema al-adadu al-murakkab, al-a'dadu al-murakkaba, si ndio? Al-a'dadu al-murakkab kwa maana mfano tulivyosoma 12, 13, hizi ndio zinaitwa al-a'dadu al-murakkaba, idadi zilizoundwa, kwa maana zimeundwa na juzuu zaidi ya mbili na sehemu zaidi ya mbili. Hizi ndio zinaitwa al-a'dadu al-murakkaba. Ustadh Muhsin, naam, naitwaje hii? الدرس الأول، الدرس الثاني، الدرس الثالث، الدرس الرابع، إلى الدرس العاشر.
Al-adad al-murakkab.
ها؟
Al-adad al-murakkab.
لا. أستاذ Mingu. Naam. Ukuwepo siku hiyo? Eh? Mbona unakimbilia kutokuwepo?
Ndio ukweli wenyewe. Ilikuwa nazungumza haki.
Naam, ustadhi aliyeko nyuma ya rama na kofia kijani. Inaitwaje hii?
Al-adadu nani taybiyu.
Wewe mwenyewe ndio umeandika? Eh? Al-adadu? Al-adadu?
An-taybiyu.
Ah? Ustadhi, inaitwaje hii? Ukuwepo? Eh? Sasa usipokuwepo mashehe, malengo ya kuweka grupu ili mtu akidharurika mathalan ana mgonjwa au amechoka hawezi kuhudhuria au amedharurika au yuko kwenye shughuli. Malengo mojawapo ya malengo ya grupu ni kwamba umepitwa na kutokuhudhuria darasa, hujaweza kuhudhuria. Uko nyumbani umepata wakati unasikiliza ili kuweza kukipata kile ambacho kimekupita darasani. Ndio moja wapo ya malengo. Ikiwa sisi tuzingatie, kuna watu wako huko Pemba huko wanafuatilia. Wako mbali kweli. Tena niliposafiri nilienda kukutana nao. Wana hirisi yao. Oh, walikuwa wananisumbua sana. Vijana kama sisi wanafuatilia mashaallah. Wako mbali huko Pemba huko kijijini huko. Wanafuatilia. Kila darasa lazima utume. Na akipata mushkila anakuuliza, na mitihani ile wanafanya. Na mazoezi haya anafanya, ananitumia, ananiambia hebu angalia kama una sehemu nimekosea. Sasa nyinyi mko karibu hapa, msichezee nani fursa. Leo nani anaokoa jahazi? Inaitwaje hii?
العدد والترتيب.
Al-adadu, idadi ya utaratibu, kwa maana idadi ya kuhesabu.
ترتيب.
Kama tunavyosema mathalan mtu anahesabu ya kwanza, ya pili, ya tatu, Ya nne, ya tano. Na kanuni inasemaje kwenye mlango huu? Al-adadu at-tartibi. Kanuni inasemaje? Kanuni yake nyepesi kabisa. Kanuni inasemaje? Ustadhi?
العدد يطابق المعدود.
Al-adadu yutabiqu al-ma'dud. Hakuna mambo mengi. Hapa idadi inakwenda sambamba na nini? Na anahesabiwa. Anahesabiwa akiwa ni wa kike nayo itakuwa ya kike, akiwa ni wa kiume naye itakuwa ni wa kiume. Utasema ad-darsu athani ikiwa darasa kitu cha kiume, ad-darsu athani. Ikiwa ni kitu cha kike, as-sayyaratu athaniyatu. Tumefahamiana? Hapa hakuna mambo mengi. Anasema huku chini al-awwal muannathuhu al-ula. Anasema al-awwal lafudhia al-awwal ukike wake ni al-ula. Yani mathalan mtu atasema ad-darsu al-awwal ikiwa kitu cha kiume, si ndio? Ikiwa ni cha kike utasema mathalan as-sayyaratu al-ula, as-sayyaratu al-ula. Umefahamiana eh? Huku kwingine unaongeza tu taa. Umefahamiana eh? In'at al-asma' al-atiyata bil-adad at-tartibi. In'at al-asma' min bab al-faida. Hizi al-adadu at-tartibi, hizi al-adadu at-tartibi siku zote kama hapa zilipotajwa, sawa, zinakuwa ni naat, zinakuwa ni sifa ya kile ambacho kimetangulia. Yani ad-darsu al-awwal mathalan tunasema hadha ad-darsu al-awwal. Hii al-awwal nini? Ni sifa ya ad-dars. Ad-darsu athani, hii athani ni sifa ya ad-dars. Ad-darsu athalith, hii athalith ni sifa ya. Kwa hiyo anasema in'at al-asma' al-atiyata, in'ati kwa maana weka sifa ya majina ambayo yanafuata, bil adadi tartibi, kwa idadi ya utaratibu. Tumefahamiana eh? Almushtaq min al-adad al-madhkuri, idadi ya utaratibu almushtaq iliyotoholewa, min al-adad al-madhkuri, kutoka kwenye idadi ambayo imetajwa, amama kulli wahidin minha, mbele ya kila moja katika hizo. Yani al-yawm akaweka mstari kisha akaweka namba, si ndio eh? Sasa wewe unatakiwa utohoe kutoka kwenye hii namba idadi ya utaratibu. Kwa hiyo sema al-yawmu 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 athaminu, al-yawmu athaminu. Mathalan as-safhatu, as-safhatu ameweka namba 9, as-safhatu at-tasi'atu. Tumefahamiana eh? Ndio maana ya in'ati al-asma al-ati, kwa maana uweke sifa, uziwekee sifa majina ambayo yanafuata. Lakini sifa kutoka kwenye nini? Sifa ya idadi ya utaratibu, idadi ambayo imetoholewa kutoka kwenye idadi ambayo imetajwa mbele ya kila jina katika hayo majina mengi. Mfahamiana eh? Qala yuwajjihu almudarrisu ila at-tullabi as'ilatan mukawwanatan min alaysa kadhalika fayujibu alayha at-tullabu bibala nahaw anta min al-hindi alaysa kadhalika bala ana min al-hindi anta maridhun alaysa kadhalika bala ana maridhun. Anasema yuwajjihu al-mudarrisu, ili ni darasa la kuongea. Yuwajjihu al-mudarrisu ila at-tullabi as'ilatan mukawwanatan min alaysa kadhalika. Anasema anaelekeza mwalimu kwa wanafunzi maswali ambayo yameundwa kutokana na alaysa kadhalika. Yani kwa maana aelekeze maswali, lakini maswali hayo yawe ndani yake yana al-istifhamu al-manfi. Fayujibu alayha at-tullabu bibala. Sasa wanafunzi watamjibu juu ya maswali ambayo yameelekezwa kwa wao bibala, kwa bala, kwa maana kukiri. Na hao mfano anta min al-hindi, je wewe umetokea India? Alaysa kadhalika, je sivyo hivyo? Tunathibitisha kwamba wewe umetokea India kwa sababu tumeambiwa tujibu bibala, kwa maana tukiri kile ambacho kimepingwa. Tumefahamiana? Kwa sema bala Ana min alhindi, ndiyo mimi nimetokea India. Na mfano mwingine, qala ayyuhuma yushiru almudarrisu ila talibain wa yaqulu hadhani taliban ayyuhuma atwal. Ayyuhuma, ayu tulishaisoma kwenye kitabu cha kwanza, juzuu ya kwanza. Nakumbuka ayu? Ayu mnaikumbuka au imeondoka na kitabu cha kwanza? Ayu ile tuliyosoma ndo hii, isipokuwa tu ayu iliyokuja hapa mbele yake kuna dhamiri hizi mbili. Tumefahamiana? Tulisoma kwamba ayu kule ni jina la kuuliza, ismu istifham, jina la kuuliza. Isipokuwa sasa ni jina la kuuliza, hapa pameunganishwa dhamiri hizi mbili mbele yake, kwa maana unaulizwa kuhusiana na vitu viwili. Ni kipi katika hivyo viwili vimemzidi mwenzake kwenye kitu fulani? Anachotaka yeye kukuonyesha hapa kwamba jawabu lake linatakiwa lijibiwe kwa nini? Ismu tafdhil, jina la kufadhilisha. Kwa anasema yushiru almudarrisu ila talibaini, anaashiria mwalimu, ashiria mwalimu kwa wanafunzi wawili, wayakulu, na aseme hadhani talibani, hawa ni wanafunzi wawili, ayuhuma atwal, ni nani katika wao ni mrefu zaidi? Wa ila kitabaini, na ashirie mwalimu kwenye vitabu viwili, wayakulu, na aseme hadhani kitabani, hivi ni vitabu viwili, ayuhuma ajmal, ni kipi katika hivyo vitabu viwili ni kizuri zaidi? Wa hakadha, na hivyo hivyo. Kwa maana alete mwalimu mifano mbalimbali ya kuwauliza wanafunzi. Alkalimatul jadida, maneno mapya. Mahajaun, jim mahaji, kaukab kawakib, wasi' kawakib nini? Kawakib nyota, wasi' pana, fariqun kikundi, jim furaqa, shaqiqun, shaqiqun nani? Ndugu wa tumbo moja, ashiqa, thamanun thamani, alam, alam ni nini? Alam, alam ni nini? Ulimwengu. Shahirun maarufu, shahrun, laibun, jim laibun, laibun ni nani? Mchezaji. Fil manam, al-azharu, al-azharu nini? Chuo. Kuna chuo kinaitwa Al-Azhar. Mfahamiana eh? Amkijui? Jamiatul Azhar kiko Misri. Sawa eh? Subhanakallahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Muraja mashe, muraja, mnaniangusha sana.
Alhamdulillahi rabbil alamin.